Msalaba.
Thank you for the cross.
Asante kwa msalaba.
Thank you for the cross.
Asante kwa msalaba.
Thank you for the finished work of Christ.
Asante kwa kazi iliyomalizwa pale msalabani.
Thank you for the finished work of Christ.
Asante kwa kazi iliyomalizwa na Yesu.
I honor you, Adonai.
Ninakuheshimu Adonai.
You deserve the glory.
Unastahili utukufu.
Like
Hatatokea kama wewe.
you are our everything.
Wewe ni kila kitu kwetu.
You are our everything.
Wewe ni kila kitu kwetu.
You are our everything.
Wewe ni kila kitu kwetu.
You are our everything.
Wewe ni kila kitu kwetu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You are everything to us.
Wewe ni kila kitu kwetu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We honor you.
Tunakuheshimu
In Jesus' blessed name,
kwa jina lenye rehema nyingi la Yesu Kristo.
we have prayed.
Tumeomba.
Amen and amen.
Amen. Amen.
Can you do me a favor
Unaweza ukanisaidia kitu kimoja?
by greeting your neighbor before you sit down?
Ukamsalimia jirani yako kabla hujaketi.
Make your neighbors welcome.
Mfanye jirani yako ajisikie kukaribishwa.
Make your neighbors welcome. God bless you. God bless you. Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, we bless God for the cross.
Tunambariki Bwana kwa msalaba.
Everything changed for us on the cross.
Kila kitu chetu kilibadilishwa pale msalabani.
And your relationship with God
Mahusiano yako wewe na Mungu
began to be restored because of the cross.
yalianza kurejeshwa kwa sababu ya msalaba.
Everyone has a relationship with God.
Kila mtu anayo mahusiano na Mungu.
Even before Jesus came, people were relating with God.
Hata kabla Yesu hajaja, watu walikuwa wanahusiana na Mungu.
But it was a distorted relationship.
Lakini yalikuwa ni mahusiano yaliyoharibika.
Now, when Christ came,
Pale Yesu alipokuja,
he came to restore us to our Father,
alikuja kuturejeza kwa Baba
so that we can see things like our Father.
ili tuweze kuyaona mambo kwa mtazamo wa kimungu.
We can see people like our Father sees them.
Tuwaone watu kama vile Mungu anavyowaona.
When your relationship with God is restored,
Mahusiano yako na Mungu yanaporejeshwa,
you begin to see people from a different angle.
unaanza kuwaona watu kwa mtazamo wa tofauti.
You begin to see your marriage from a different angle.
Unaanza kuiona ndoa yako kwa mtazamo wa tofauti.
You begin to see your children from a different angle.
Unaanza kuwaona watoto wako kwa mtazamo wa tofauti.
But when your relationship is not restored,
Pale mahusiano yako yanapokuwa hayajarejeshwa,
you see things from your angle.
unayaona mambo kwa macho yako wewe.
Amen.
Amen.
I bless God for this opportunity to celebrate this big day
Nambariki Bwana kwa nafasi hii kuisherehekea siku hii kuu
of the death of our Lord Jesus Christ
ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo nikiwa Jerusalem Temple.
at Jerusalem Temple. I salute you, Bishop, Mama Bishop, and the leadership.
Ninakupa heshima askofu na mke wako na uongozi.
It's a great honor for me to be with you.
Ni heshima yangu kuwepo mbele yenu, na Mungu awabariki kwa nafasi hii.
May God bless you for this invitation. I bless God also for Jerusalem Temple, your prayers, your love and support.
Ninambariki Bwana kwa kanisa la Jerusalem Temple, maombi yenu, upendo wenu na mshikamano wenu.
I'm well kept where I am and I'm enjoying everything. May God bless you.
Nimetunzwa sana huko nilipo na Mungu aendelee kuwabariki.
God bless you so much. Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
I'm saying Easter has nothing to do with Jesus.
Nasema Pasaka haina chochote kinachomhusu Yesu.
It has got everything to do with you and God.
Ina kila kitu kukuhusu wewe na Mungu.
It is about you and God.
Ni kukuhusu wewe na Mungu.
That's why Jesus came.
Ndio maana Yesu alikuja.
The only thing Jesus came for was to reconcile you to God,
Yesu alichokijia pekee ni kukupatanisha wewe na Mungu,
to give you a rich relationship with God.
kukupa uhusiano ulio imara na Mungu.
That's why he came.
Ndio maana alikuja.
The reason we have Good Friday, it is because our relationship with God was restored on a day like this.
Sababu tuna Ijumaa Kuu ni kwa sababu mahusiano yetu na Mungu yalirejeshwa kwenye siku kama hii ya leo.
Hello?
Hello.
So I don't see things the way other people see things.
Kwa hiyo siyaoni mambo vile watu wengine wanayaona.
I see things the way God sees things.
Ninayaona mambo vile Mungu anayaona.
I understanding what I'm talking about.
Sifahamu kama unaelewa ninachokisema.
I don't Know if you're understanding what I'm trying to say.
Sifahamu kama unafahamu ninachotaka kukisema.
So God told me the mark system, what determines where you are going, whom you shall marry, where you shall go, it's a system of yours.
Mungu akaniambia mfumo huu wa utambulisho au alama
It has to match. They have to bring somebody who matches what is happening in your family.
unaamua ni nani utakutana naye, ni nani utaoana naye, ni nani utaishi naye, kwa sababu unavuta watu mnaofanana.
If in your family there is no marriage, it will bring somebody, a troublesome person who come to make your life very complicated.
Yaani kama familia haieleweki, utaoa mtu wa kuja kufanya na kwako haieleweki.
So she has come or he has come to help your system.
Amekuja kuisaidia mfumo wako.
Because that is the way the governance of your system goes.
Hivyo ndivyo mfumo wa familia yako unavyoendeshwa.
Hello?
Hello.
Sijui kama mnanipata ninavyosema. Kwa aji tu, ila anaalikwa kwa system yako. Wanamuona wewe unaweza. Huyu anataka kuwa mjanja, wewe unaweza. Njoo umrekebishe awe kama wote walivyo. Hello?
Hello.
Na anakuja. Unashangaa haeleweki. Unafanya chochote haeleweki. Mpaka unauliza huyu ni nini? Haeleweki. Unapita humu havieleweki. Yule walimpa tu kibarua cha kuja kukuweka ili wewe uelewe unakotoka. Kwenu kukoje? Nani ana furaha kwenu? Baba yako alifurahi? Wewe unataka mtoto wa watu akupe furaha? Anakuja. Hello!
Hello.
Kwa hiyo utapeleka kwa mchungaji, mwanao simuelewi. No, ni system ya kwenu. Ule yuko tu vizuri. Tatizo ni wewe. System ya kwenu ilimleta ili ikushughulikie. Halo?
Hello.
Haujawahi ona na mtu unafanya nini? Haelewi na kuelewa kama anakuuzi. Ni wewe unaona unaumia. Mpaka unamuita Yesu labda njoo. Yesu naye anasema sio sasa. Kwa ajili ya ndoa yako tu nije, pambana na wao. Sijui kama mnanielewa au mnielewi. Naeleweka au ninamipoteza? Sitaki niwapoteze. That's why I'll go back to the scripture to prove what I'm talking about.
Na ndivyo ndo maana nitarudi kwenye maandiko kuyahakikisha haya tunayoyasema.
So, but I'm giving you what God was telling me.
Ninakwambia kile Mungu aliniambia.
So everything my father did matched with everything I did. But my father was not even born again.
Vitu vyote alivyovifanya baba yangu vinaendana na vile nilivifanya, lakini baba yangu alikuwa hajaokoka kabisa.
Are you getting what I'm trying to say?
Unanipata?
It's the mark system.
Ni mfumo huu tunaozungumza.
And to make things worse,
Mambo kuwa mabaya zaidi,
the mark system does not die.
mfumo huu haufi.
You can't kill your family name.
Huwezi kuua jina la familia yenu.
You can change your name from Hudson to Prosper. Like in the last name, it will be Majunga.
Unaweza ukatoa Addison kuwa Prosper.
Are we together? You can even call yourself from France.
Huwezi kubadilisha jina Mwajunga.
You can call yourself to Bruce Lee. Are we together?
Unaweza ukabadilisha France kwa Bruce Lee, lakini jina la mwisho litabaki.
But the other name will still remain. The real name, the original, the mark system, it will still remain.
Jina lenyewe lile lenyewe lenye mfumo litabaki.
Sio wewe. So you're just under the system.
Hivyo ndivyo mfumo utakavyobaki,
Unataka kuwa tajiri, inakupa kama mwanaume au kama mwanamke kana hela kana paranganya. Kwa system ya kwenu inakataa. Wewe ni nani alikuwa tajiri kwenu? Unataka hivi unashangaa kana nini naenda kanishachukua. Hey. Inakupa na mtu hata mwanaume unakuwa na sababu za ukweli za kusema match.
vile mnavyofanana.
Kwa wewe utamchukia yule, wewe shughulikia system ya kwenu. Mtoto wa watu alialikwa tu. Kazi yake ni kukuweka sehemu wote muko katika familia yenu. Unataka afanyeje? Simuelewi, ni wewe haujielewi. Hello.
Hello.
So I want to show you something.
Nataka nikuoneshe jambo moja.
The mark system, number one, how do you know it?
Mfumo huu tunaozungumza, cha kwanza,
You know it because it's the one which determines what type of people you attract. You know it by the type of people you attract.
mfumo huu utaufahamu kwa vile kwa watu, aina ya watu ambao wanajivuta au wanavutwa na wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
A person who comes in your life comes to show you what is in your family.
Mtu anayekuja kwenye maisha yako anakuja kukuonesha nini kipo kwenye familia yenu.
Are we together?
Tuko pamoja?
So that person. So I'll give you an example.
Nitakupa mfano mmoja.
King Ahab
Mfalme Ahab
attracted Jezebel.
aliweza kumvutia Jezebeli.
Najua wote wengi tunamchukia sana Jezebel. Najua hatumpendi, kuna na roho ya Jezebel nasikia. Are we together? Hatumpendi Jezebel. Ila Jezebel, ukisoma Wafalme wa Kwanza 16, ukianzia umri system ya kina Ahab, ili uovu uzidi kuliko ule wa, kwa sababu kila mmoja alikuwa anaongeza uovu. Kwa Jezebel anakuja tu kumatch system ili uovu uendelee kama vile vile kwa kina Ahabu. Issue sio Jezebel, issue ni Ahabu. I don't know if you understand.
Sijui kama unanielewa.
Tukisoma, let's read 1 Kings chapter 16.
Tusome Wafalme wa Kwanza mlango wa 16.
We start maybe from verse number, is it 31 or 30? Sijui kanisa mnanipata au mnipati? Naongea hii ili mjue Yesu alichofanya msalabani ni kitu kikubwa. Na ni kikubwa nini? Kilikuja kusaidia uombe sasa kwa kuelewa. Praying with what? Understanding. Maybe this is the 30. Start from verse 30 or 31 there. First Kings.
Yeah. Wafalme wa Kwanza mlango wa 16 kuanzia mstari wa 30. Biblia inasema Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wote waliomtangulia.
Kuliko wote. Maana yake hawa ilikuwa ni kawaida yao. Kila mmoja akija anaongeza dozi ya mabaya. Are we together? Kama baba yake anazidi hapa, baba nitamzidi kwa hivi. Are we together? Kwa uovu ni lazima ufanye nini? System ya kwao yote inadai nini? Uovu kuongezeka.
Mstari wa 31, ikawa kama angalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamwoa Yezebeli binti Athbaali mfalme wa Sidoni, akaenda akamtumikia Baali akamsujudia.
Sijui kama mnanipata ninavyosema. Kwa kizungu inasema ikawa kama hata ule uovu anaofanya naona kama haujafika. Aliamua kuenda kuchukua Jezebel ili sasa uovu ufanye nini? Uongezeke. Kwa system inaleta mtu wa kuisaidia ule uovu wa kwenu ufanye nini? Uendelee. Sijui kama mnanipata ninavyosema. Ni lazima ije kuleta mtu wa kusaidia vinavyoendelea kwenu. Kama mama yako alikuwa analia kila siku, na wewe inakuletea mwanaume na yeye haeleweki. Na wewe unalia na mama ndiye hivyo hivyo alivyokuwa. Are we together?
Tupo pamoja.
Haeleweki. It's a system.
Ni mfumo.
Are we together?
Tupo pamoja.
It's a system.
Ni mfumo.
So I've said number one, it determines the people you attract. Number two,
Nimesema ya kwanza inadhihirika au ni inaonekana kwa wale watu ambao wapo kwenye maisha yako.
it determines the decisions you are making.
Inaamua ni maamuzi gani unafanya. Hilo ni jambo la pili.
Ukisoma kitabu cha Waamuzi mara nyingi hata Chronicles unaiona inasema mfalme alifanya hivi, alifanya nini mabaya. Kwa hiyo kila mtu atatoka, utakuta kunakuja Josiah akafanya kwa vizuri, lakini mtoto wake akarudi tena kule kule. Mpaka inashangaza, how can mtoto wa mtumishi mzuri Josiah alifanya vizuri kwa sababu aliharibu vya baba yake, yeye akafanya vizuri, lakini mtoto wake akawa worse. Ni nini? Kwa sababu system inamleta. Kwa sababu haijali yule nini, inajalisha ni system. Kila mtu anaweka system gani inayotawala. Are you getting what I'm trying to say?
Unanipata nachokisema?
So the mark system
Kwa hiyo mfumo huu wa utambulisho au alama
shows up the setup of a family.
unaonyesha namna gani familia yenu imejipanga.
Hallelujah. The mark system shows up the setup of a family.
Mfumo huu unaonyesha vile vitu kwenye familia yenu vimepaswa kuwa.
Abraham was blessed.
Ibrahimu alibarikiwa.
Do you believe that?
Unaamini hilo?
Do you believe that Abraham was blessed?
Unaamini Ibrahimu alibarikiwa?
Do you believe Isaac was blessed?
Unaamini Isaka alibarikiwa?
Do you believe Jacob was blessed?
Unaamini Yakobo alibarikiwa?
They were all blessed.
Walibarikiwa wote.
But the mark system doesn't care whether you are blessed, you are not blessed. It is the one which governs the family.
Mfumo huu hautaki kujali chochote kwamba umebarikiwa hujabarikiwa, wenyewe ndio wanaotawala familia.
Abraham struggled to have children, but he was blessed.
Ibrahimu alipambana kuwa na mtoto, lakini alikuwa amebarikiwa.
Are we together? But he struggled to have children.
Tupo pamoja.
He even made shortcuts to do some things.
Alipambana kupata mtoto. Alipita hadi njia za mkato.
The system was a system of delay.
Mfumo ulikuwa ni mfumo wa kuchelewa.
Are we together?
Tupo pamoja.
His son Isaac
Mwanaye Isaka alichelewa vile vile kupata mtoto.
delayed to have children. He was blessed, but the system doesn't care.
Alibarikiwa, lakini mfumo haukujali hilo.
Are you getting what I'm trying to say?
Unakipata hilo?
The system doesn't care.
Mfumo haujali hilo.
He struggled.
Alipambana.
Then comes my favorite.
Anakuja ninayempenda sana sasa.
Jacob, you know, is my favorite.
Yakobo ndo ni mpendwa wangu sana.
He's a guy I've made an appointment. Nimwambia Mungu nikifika mbinguni mtu wa kwanza nataka tuonane naye
Ni mtu nimeweka naye miadi.
ni Jacob.
Ni Yakobo.
That is the first person I'm having an official visit.
Huyo ndio mtu wa kwanza ninatarajia kuonana naye.
Yule jamaa is amazing. Are we together?
Yule okay.
I love him.
Ninampenda sana Yakobo.
Akaoa. Alioa aliyopenda na asiyopenda. Kwa alioa kwa kupenda na kutokupenda. Are we together? Kama wengine hapa mnaoa kwa kupenda na kutokupenda, lakini mnaoa. Yaani haleluya.
Haleluya.
Ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo na yeye aneoa. Lakini uone system inavyocheza. Angalau ungesema huyu kwa sababu alikuwa na wanawake wangapi? Wawili. Ingesema kwa mmoja azae, lakini wote wawili wakashindwa kufanya nini? Kuzaa, kwa sababu ya system ya kwao. Wote Lea azai, Rachel azai. It's crucial.
Ipo hivyo.
System ya kwao watoto wanakuja delayed. Delayed children.
Watoto wanakuja kwa kuchelewa.
Lea anakuja kupata mimba kwa sababu Mungu tu kamuonea huruma mateso anayoteseka kwa mdogo wake Rachel. Ndiye akasema apateko ka faraja. Hujaona ndoa zingine ni mtoto anaokupa faraja sio mwanaume. Akamwambia labda mtoto ampeko faraja. Are we together?
Tupo pamoja.
Mwanaume mwenyewe aweza akakupa mtoto akupeko faraja. Ndiye akawa na Ruben, labda nitapata kibali kwa mwanaume, zero. Kampako na Simeon, labda nitapata kwa kibali, zero. Kama mwanaume aniamua tu. Are we together? System ya kwake inamkataa. Kapatako Levi, labda nitapatako kibali, zero. Kwa sababu wote alikuwa anawapa majina ya kuomba kibali kwa mume wake. Ndiye akapata wanne, akasema huyu sasa niachane na mume wangu hapa. Hapa sasa nipate tu kibali kwa Mungu. Huyu nitamuita Juda. Are we together? Kwa huyu sasa akamuita Juda. Are we together? Ndiye huyo sasa aliyopata na kibali kwa Mungu, na Yesu anatokea huko. Au wengine mama mwenyewe aniwaharibia destiny kwa kuomba kibali kwa wanadamu. Are we together? Huyu mwingine anapata kibali kwa sababu anaomba kupata kibali kwa Mungu.
Tupo pamoja.
Are you getting what I'm trying to say?
Unapata ninachokisema?
Wanawake wawili wote washindwe kupata watoto, maana yake sio tatizo ya wanawake, ni tatizo ya mwanaume. Are you getting what I'm trying to say? Na hiyo tatizo maana yake sio ya Yakobo, hiyo na babu yake ilikuwa hivyo hivyo. Na baba yake ilikuwa hivyo hivyo. Na mtoto na yeye inakuwa hivyo hivyo. It's a mark system. Are you getting what I'm trying to say? Kila mmoja kuna the way things governs the family. Kila mmoja itakuja katika njia tofauti, lakini goal ni moja. It will come in a different way, but it wants to achieve one goal.
Vitakuja kwa njia tofauti, lakini lengo ni moja.
Say thank you for the cross.
Sema asante kwa msalaba.
Say thank you for the cross.
Sema asante kwa msalaba.
Say thank you for the cross.
Asante kwa msalaba.
So tomorrow,
Hivyo kesho
I begin now to show you why the mark and how to deal with the mark.
nitaanza kukuonesha kwa nini utambulisho huu au alama hii na namna gani ya kupambana nao.
This thing can save your marriage.
Hivi vitu vinaweza kuiokoa ndoa yako, vitaokoa hatima yako,
This thing can save your destiny. It can answer the prayers which you have been asking and praying,
vitajibu maombi yako ambavyo umekuwa ukiomba na kuuliza muda mwingi
but you have never seen why things are like this.
na hujawahi kujua kwa nini mambo yapo hivyo.
So tomorrow I begin, invite somebody. So tomorrow evening I begin now to go into the details to show you why the mark does not die and how we can be able to work on that mark. Are you getting what I'm trying to say? So tomorrow I continue. Invite somebody. It can be able. Bring somebody. It can be able to save you.
Kesho mwalike mtu, tafuta mtu mwalike.
It can be able to save your destiny.
Tutaangalia ni namna gani mfumo huu, kwa nini haufi na unafanyaje kazi na vile utakavyoweza kuushinda.
Are we together?
Tupo pamoja.
It can be able to give you. I'll bring more testimonies everywhere I've gone and how God has saved people and how people now have come to understand
Nitakuletea shuhuda nyingi zaidi sehemu zote nilizokwenda, vile Mungu ameokoa watu, vile watu wamekuja sasa kwenye ufahamu wa hii mifumo ya kifamilia.
the systems of the families. Amen.
Amen.
Are we together, church?
Tupo pamoja kanisa.
I know I've talked more. My body can tell me you have talked, you have talked. So now I'm tired.
Najua nimeongea sana na mwili wangu umeshaanza kuniambia nimechoka.
Are we together?
Tupo pamoja.
So we'll continue tomorrow.
Tutaendelea kesho.
Are we together?
Tupo pamoja.
We'll continue tomorrow. I want now to give you whatsoever will be done. We'll be able to understand, because tomorrow I want us to see if we can finish this one, then introduce the last part. Then Sunday, it will be bye-bye. It is a resurrection Sunday. Amen.
Kesho tutaangalia masuala haya na tutatambulisha jambo lingine ambalo tutalifanyia hitimisho Jumapili, siku ya ufufuo.
I want you to check your family.
Ninatamani uitazame familia yako,
Understand what system works in your family.
uelewe mfumo unaofanya kazi kwenye familia yako.
Are we together?
Tupo pamoja.
Samuel,
Samueli,
his children were rejected because the system he inherited,
watoto wake walikataliwa kwa sababu ya mfumo waliorithi
it was a rejected system.
ulikuwa ni mfumo wa kukataliwa.
Are you getting what I'm trying to say?
Unakipata ninachokisema?
His children were rejected.
Watoto wake walikataliwa,
The system said no.
mfumo ulikataa.
He was anointed,
Alikuwa amepakwa mafuta,
but the system said no.
mfumo ukasema hapana.
But we have power because of Jesus Christ.
Lakini sisi tuna nguvu kwa sababu ya Yesu.
And I will show you how.
Na nitakuonyesha vipi.
I will show you how.
Nitakuonyesha vipi.
Where Samuel failed, we shall succeed.
Pale Samueli aliposhindwa, tutapita.
Are we together?
Tuko pamoja.
Where Samuel failed, we can succeed.
Samueli aliposhindwa, sisi tunaweza kupavuka.
We can pray with understanding.
Tutaomba kwa uelewa na ufahamu.
Sijui mnanipata watu wa Mungu.
Amen.
Let us stand together.
Naomba tusimame.
And I want us to appreciate God. I want us to have an offering bag here. I want us to appreciate God for what he's speaking to us, the revelation he's giving us.
Natamani tumshukuru Mungu kwa mafunuo haya anayotupa. Nitaomba kikapu mahali hapa.
Let's just have an offering bag to bless the work of God here.
Tutakuwa na sadaka kuibariki kazi ya Mungu.
I told you from today you'll be coming with an offering of everything
Nilikuambia kutokea leo utakuwa ukija na sadaka
until we have the climax on Sunday.
mpaka hapo tutakapohitimisha Jumapili.
I want us to give something to say, God, thank you for this revelation.
Natamani tutoe kitu tumwambie Mungu asante kwa mafunuo haya.
Are we together? Thank you for this.
Tupo pamoja.
Because this revelation will change your life.
Kwa sababu mafunuo haya yatabadilisha maisha yako.
This revelation will change your destiny.
Mafunuo haya yatabadilisha hatima yako.
This revelation will lift your life.
Mafunuo haya yatainua maisha yako.
It came because of somebody who has a relationship with God.
Ilikuja kwa mtu aliyeko na mahusiano na Mungu.
And the death of Jesus Christ brought about our relationship with God.
Na mahusiano, Yesu Kristo alikuja kuyarejesha mahusiano yetu na Mungu.
We are giving
Tunatoa
because we are saying thank you.
kwa sababu tunasema asante.
Just like somebody blesses you something, says thank you. Are we together?
Kama vile mtu akikubariki kitu unavyosema asante.
Thank you. Now I know.
Sasa nafahamu.
Are we together? Now I do what? I know.
Sasa nafanyaje? Ninafahamu.
Are we together? Now I know.
Tupo pamoja.
Don't miss tomorrow. It's very crucial.
Usikose kesho, ni ya muhimu sana.
Don't miss tomorrow. It's very crucial.
Usikose kesho, ni ya muhimu mno.
It's very crucial.
Mno.
So that we can be able to see what God is doing in our lives.
Tuweze kuona kile Mungu anafanya kwenye maisha yetu.
Praise team, we come here.